Serikali kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa imewahakikishia wananchi wilayani Simanjiro kupunguza ama kuondoa kabisa changamoto mbalimbali zinazotajwa kuikabili wilaya hiyo, ikiwemo ya ukosefu wa hospitali ya wilaya tangu kuanzishwa kwa wilaya hiyo. Elia Kimani kutoka huko anaarifu zaidi.
Kilio cha wananchi wa Simanjiro kwa serikali imetolewa na mbunge wa jimbo hili James Ole Millya mbele ya waziri mkuu pamoja na wabunge wa viti maalum mkoa wa Manyara Martha Umbulla na Esther Mahawe, ambapo kilio hicho kinafikishwa na wawakilishi hawa kwa staili hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu jimbo hili lianze na wilaya hii ianze miaka 90, hatukuwa na maji ya uhakika, hatukuwa na usafiri wa uhakika. Umeona barabara zetu.
Nimeuliza maswali bungeni hayana idadi, ni mengi sana, miaka 10 iliyopita. Swala la maji, swala la elimu imekuwa kilio kikubwa. Tunakuomba hasa kwa swala la elimu. Naomba kwanza nijikite kwenye swala la afya. Nimeuliza maswali yanayohusu lini Simanjiro inapata hospitali ya wilaya.
Na hivi ndivyo waziri mkuu anavyojibu kilio hiki cha wana Simanjiro.
Serikali imeweka nia ya dhati ya kusimamia mwenendo wa elimu. Tumeshaleta na vitabu na sasa walimu hao wanakuja, hela tumeshaleta hizo madarasa. Muhimu zaidi fedha ile itumike. Tatizo jingine hapa lilozungumzwa ni afya. Ni kweli kwamba wilaya hii toka imeanza hatujapata hospitali ya wilaya, lakini lazima tuanze mahali. Tumekubaliana kituo chetu cha afya tukipandisha hadhi kiende mpaka hospitali ya wilaya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akazungumzia suala la maji ikiwa ni tatizo sugu ndani ya Simanjiro.
Maji, tumefanya kazi kubwa kutafuta vyanzo vya maji toka serikali ya awamu ya 4, lakini tatizo la maji hapa ni kwamba maji yetu kila tukipata chanzo hayatoshi, na kama yanatosha ya chumvi au ya magadi. Lakini serikali tumetafuta dawa, ule mradi mkubwa wa Mto Ruvu unaoleta maji hapo Kesmet, sasa hivi tumeshalipa bilioni 1.5.
Waziri Mkuu yupo mkoani Manyara ikiwa ni siku yake ya pili katika ziara yake ya kikazi mkoani hapa, ambapo hii leo ni zamu ya Simanjiro baada ya jana kuanza na Kiteto. Kutoka hapa wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.